Ni hakika wote tumesikia taarifa zinazoendelea kule nchini Kongo katika mji wa Goma, mji ambao umevamiwa na kushikiliwa na kundi la M23. Lakini kama haitoshi, tumekuwa tukisikia mara kadhaa nchi ya DRC Congo ikishtumu nchi ya Rwanda chini ya uongozi wa Paul Kagame kuhusika na kufadhili majeshi yote ya waasi ambayo yamekuwa yakishambulia serikali ya Kongo. Lakini yote haya sababu yake ni nini? Nini chanzo cha kuwa na ugomvi kati ya Kongo pamoja na Rwanda? Walianza vipi? Nini kilitokea? Leo nimekuletea mkataba ambao uliingiza nchi ya DRC Congo katika mgogoro mkubwa na nchi ya Rwanda ambao mpaka leo haujaweza kutatuliwa, na haya yote yanayotokea ni matokeo ya mkataba huu uliosainiwa zamani sana katika miaka ya 1990. Ambatana nami kutoka mwanzo mpaka mwisho wa makala hii. Mimi naitwa Godwise. Mapema usiku wa tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka 1996, viongozi wa Rwanda, Uganda, Sudani ya Kusini na Ethiopia pamoja na kiongozi wa AFDL Laurent Kabila walisaini makubaliano ya mkataba wa Lemera. Mkataba huu ulikuwa na shabaha ya kuigawa nchi hiyo kubwa mikononi mwa Marekani kupitia usimamizi wa Rwanda, Uganda, Sudani ya Kusini na Ethiopia, huku Kenya na Tanzania wakiwa ndio wenye viti wa kuinjinia mkataba wa Lemera. Japo baadaye Tanzania ilijitoa kuunga mkono kuigawanya Kongo, badala yake ikaunga mkono msimamo wa Laurent Kabila katika kukataa kutekeleza mkataba wa Lemera, ambao kupitia mkataba huo ilianzishwa operation maalum iliyoitwa Operation Banyamulenge. Operesheni hii ililenga kumwondosha madarakani Mobutu, kiongozi wa muda mrefu wa Kongo na kibaraka wa Marekani, ambao mpaka kipindi hiko walikuwa tayari wamemchoka kutokana na mabadiliko ya siasa za dunia. Katika makubaliano hayo yaliyofanywa kati ya Laurent Desire Kabila na mataifa hayo, huku Kabila akiwa kama kiongozi wa chama cha kuikomboa Kongo, alikuwa akitaka kuondosha utawala wa dikteta Mobutu Sese Seko. Alipewa masharti ambayo yaliainishwa kwenye mkataba wa Lemera, ambapo moja ya masharti ilikuwa ni kushirikiana na wapiganaji wa Kinyarwanda kutoka Rwanda, Uganda na Watusi waliokuwa katika makazi ya mashariki mwa Kongo, na baada ya mapigano atoe sehemu ya ardhi mashariki mwa Kongo kama shukrani kwa Rwanda na Uganda, huku akiruhusu usalama wa taifa hilo kuwa mikononi mwao. Makubaliano hayo yalifanyika kwenye vilima vya Lemera vilivyoko Kivu ya Kusini katika mji wa Uvira na kujulikana kwa jina hilo la mkataba wa Lemera. Makubaliano hayo yalimtaka Kabila baada ya kuwa rais wa Kongo aruhusu mikoa miwili ya Kivu Kaskazini na Kusini kuwa makazi ya Wanyarwanda na kabila la Kitusi. Laurent Desire Kabila alikuwa tayari amechoka kwa takriban miaka 20 ya kupambana na utawala wa Mobutu Sese Seko. Hivyo aliona ni bora kukubali masharti yoyote yale ya mkataba ili tu aweze kumtoa Mobutu madarakani. Ukweli ni kwamba pamoja na mkataba huu bado Laurent Kabila alikuwa na hesabu zake kichwani ambazo alipania kuwageuka baada ya ushindi wa kumfurumusha Mobutu ikulu ya Palais de la Nation iliyopo Kinshasa. Na inadaiwa kuwa baadhi ya mikakati ya ushindi aliwashirikisha TISS, shirika la kijasusi la Tanzania, ili wampe baraka za kuwageuka Rwanda na Uganda. Baada ya mkataba huo kusainiwa, ukainjinia operation maalum iliyopewa jina la Operation Banyamulenge. Operation hii ilisukwa vyema mjini Kigali, Rwanda, kwa kuundwa kikundi cha wapiganaji waliojiita wapinzani wa dikteta Mobutu. Hawa walikuwa ni Wakongomani na Wanyarwanda kutoka Rwanda na wengine walikuwa wakiishi mkoa wa Kivu Kusini mashariki mwa Kongo. Katika kundi hilo alikuwemo Mkongomani Jenerali Andrew Kisasi Ngado, askari mtaalamu wa kusomea, alifunzwa ukomando China, USSR pamoja na Cuba. Huyu komando Ngado alidaiwa pia kupata mafunzo nchini Ujerumani na Bulgaria. Alikuwa akiongoza Wakongomani wapatao 600 katika kikundi hiko. Wakati kikundi hiko kinaanza vita, kilimteua Laurent Kabila kuwa msemaji wao na baadaye akawa kamanda mkuu baada ya kifo cha Kisasi Ngado.
Mwanzoni mwa vita ya kumng'oa Mobutu, kikundi hiki kilijulikana kama Wanyamulenge. Dunia nzima ikaambiwa na kuaminishwa kuwa hayo yalikuwa ni maasi ya Wanyamulenge. Wanyamulenge ni watu waliodaiwa kutoka kwenye vilima vya Mulenge vilivyoko wilaya ya Uvira katika jimbo la Kivu Kusini. Makabila ya asili ya hapo ni Wavira na Wafulilo pamoja na Wabwele. Hao wanaojiita Wanyamulenge ni Wanyarwanda waliokuwa wamelowea huko nchini Kongo. Vita ikaanza kwa propaganda kuu kwamba serikali ya Mobutu haitambui Wanyamulenge ambao walidai ni raia wa Kongo, inawanyanyasa na inawanyima uraia. Haya yakawa ni madai makubwa sana yaliyovutia hisia kali na huruma kwa wapiganaji. Wapinzani chini ya Jenerali Laurent Kabila waliteka kama mchezo mji mkuu wa Kivu Kaskazini pamoja na Goma. Hatimaye Kabila alisonga mbele na hatimaye kushinda na kuingia ikulu ya Kinshasa akiwa na wapiganaji wa Rwanda, akiwemo aliyekuwa mkuu wa majeshi ya Rwanda ambaye baadaye akawa waziri wa ulinzi wa Rwanda na sasa ni mshauri wa masuala ya kiusalama wa serikali ya Paul Kagame. Kamanda huyu ni Jenerali James Kabarebe. Baada ya kuingia ikulu, Kabila aliwasiliana na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere jijini Dar es Salaam chini ya uratibu wa TISS, chaguo la Tanzania lililokuwa likizuia uuzwaji huo wa ardhi ya Kongo. Mashauriano hayo yalichukua sura dhahiri ya nguvu ya Tanzania katika ujasusi, yalimpa nguvu Kabila, na aliporejelea wabia wake aliwageuka dhahiri shahiri. Ilikuwa ni baada ya miaka miwili ya urais, alitangaza kwa jeuri kuwa wageni wote waondoke nchini Kongo. Aliongeza kwa kufafanua kwamba Wanyarwanda warudi kwao na kusema anawashukuru kwa kazi walioifanya. Kabila alinukuliwa akisema hayo makubaliano ya Lemera ni makubaliano ya porini na kwamba yeye hakuwa na madaraka ya kuuza nchi. Alisema hakatai kuwepo kwa mkataba, lakini akataka hilo lipelekwe kwa wananchi kupitia bunge ili wananchi wenyewe waamue. Kilichomshangaza zaidi Kabila baada ya kutangaza kuwa Wanyarwanda warudi kwao ni kwamba alikuwa wa kwanza kuondoka na kukimbilia Afrika Kusini alikuwa ni waziri wake wa mambo ya nje aliyeitwa Bizima Karaha Bizimana Karamuheto. Katika mshangao huo na pengine labda kwa kejeli, Kabila alisema, "Oh, kumbe nchi ilikuwa imevamiwa, hata waziri wangu wa mambo ya nje alikuwa Mnyarwanda." Hivyo ilifuatiwa na kufukuzwa kwa James Kabarebe alikuwa mkuu wa majeshi ya Kongo na kurudi Rwanda na kuwa mkuu wa majeshi ya Rwanda. Kufuatia hatua ya Laurent Kabila kuwafurumusha Wanyarwanda Kongo na kuvunja makubaliano ya mkataba wa Lemera kulipelekea kuibuka kwa mgongano mkubwa baina ya Laurent Kabila na Marekani, hasa kupitia mataifa ya Rwanda na Uganda ambayo ndiyo alitoa askari wake, yani military personnel, kwenye uwanja wa vita wakati wa kumfurumusha Mobutu madarakani. Hatua hii ilimfanya Laurent Kabila kuchukiwa na kufanyiwa mbinu ya kuondolewa madarakani. Mkakati mkuu wa kumwondosha madarakani Laurent Desire Kabila ulipewa jina la Operation Kitona. Hii Operation Kitona ilikuwa ni mkakati wa mission ya kwanza kupangwa kuhakikisha Laurent Kabila anaondoshwa ikulu ya Palais de la Nation. Mkakati huu wa wakati huu uliinjiniwa na Rwanda kwa mapigano na maelekezo kutoka Marekani. Operesheni hii ilikuwa na mlengo wa kumwondosha Kabila kutokana na kushindwa kutekeleza ahadi yake ya makubaliano ya mkataba wa Lemera. Lakini je, hiki kilichoitwa Operation Kitona kilitoka wapi? Hembu turudi mwaka 1994. Kiufupi tu ni kwamba baada ya vita kimbari ya mwaka 1994, majeshi ya Kihutu yaliyopinduliwa na majeshi ya wanamgambo wa RPF yaliyoongozwa na Kagame yalikimbilia mashariki mwa DRC. Hivyo utawala wa Kagame uliona kuwa kama watapinduliwa muda wowote, kama hawato wateketeza mapema. Kilichotokea ni Rwanda kuvamia makambi ya Wahutu na kuwateketeza, na waliokimbilia katikati ya DRC walifuatwa hadi huko, na ndipo Mobutu akatoa oda ya wavamizi hao kushughulikiwa. Hivyo vita ikabadilika mlengo kutoka kuwamaliza waasi wa Kihutu hadi kumpindua Mobutu kama nilivyoeleza hapo awali.
Kufikia Mei mwaka 1997, majeshi hayo ya Watusi yalifanikiwa kuondoa utawala wa Mobutu ambaye alifariki muda mfupi baadaye huko nchini Morocco. Utawala mpya uliowekwa na Watusi ulishuhudia Rais Laurent Kabila akiteua Wanyarwanda kwenye nafasi nyeti za serikali kama kulipa fadhila kwa majeshi hayo ya kigeni. Lakini ulipofika mwaka 1998, Kabila akaona hana kabisa mamlaka ya utawala wake na maamuzi yote mazito yalikuwa yakifanyika Kigali. Ukizingatia mkuu wa majeshi ya DRC alikuwa ni Mnyarwanda pure Jen aliyeitwa Jen James Kabarebe, hivyo aliona anapokwa ushawishi wa kiutawala. Mnamo Julai 13 mwaka 1998, Kabila akaamua kutimua Wanyarwanda na Waganda wote kwenye serikali yake, na kufikia tarehe 27 alitoa amri kuwa masalia wote wa Kitusi waondoke nchini kwake, la sivyo watatolewa kwa nguvu. Kiburi hiki kiliwakera sana serikali za Kitusi, Rwanda na Uganda pamoja na Burundi. Hivyo wakadhamiria kumtoa madarakani ili waweke kibaraka mwingine atakayelinda maslahi yao. Ndipo ikaamriwa kuwa Jen James Kabarebe aongoze kikosi cha makomando cha kuiteka Kinshasa na kumpindua Rais Kabila kwa spidi ya ufanisi wa hali ya juu. Ikumbukwe jiografia ya DRC sio rafiki sana kwa logistics za kivita, maana ni nchi kubwa sana iliyojaa misitu na mito na miundombinu ya usafirishaji ni mgumu mno. Hivyo majeshi yakitoka Rwanda yatachukua miezi 6 kufikia azma yao ya Kinshasa. Kwa tathmini hii ikapangwa hoja ya operation nzito katika historia ya Afrika iliyoitwa Operation Kitona, ambayo ilikuwa na mpango wa kufikisha majeshi kwenye kitovu cha Kongo, yani Kinshasa, kwa spidi ya mwanga wa radi na kumaliza misheni yao haraka. Mnamo Agasti mwaka 1998, wakitumia ndege za kiraia kabisa Boeing 727 walitua katika uwanja wa ndege wa Kitona pembezoni mwa jiji la Kinshasa kwa usiri mkubwa na kuweza kuteka uwanja wa ndege na kufanikisha majeshi zaidi kufika hapo kujiandaa na uvamizi. Mpango ulikuwa wakiteka jimbo maalum zaidi la Bas Congo, kwa sasa linafahamika kwa jina la Congo Central, ambapo lina bandari na umeme mkubwa wa nchi ulizalishwa pale. Basi kama wangefanikiwa kuteka mji huo, basi wangeweza kuinyong'onyesha nguvu yote serikali ya Kongo ya kujiendesha. Wakiwa na askari 800 pekee waliopo katikati ya Kongo zidi ya kilomita 1000 kutoka nyumbani kwao, walianza safari ya kuteka mji wa Kinshasa. Na ikumbukwe kutoka Kitona hadi Kinshasa ni kilomita 320, na ndani ya siku 5 walikuwa wamefika Kinshasa. Serikali ya Kabila ilipatwa na shock ya spidi ya umeme ya Watusi, ikabidi aombe msaada kwa majirani ili apate msaada wa kuikomboa serikali. Ikumbukwe kwenye vita ya kwanza ya kumtoa Mobutu, Angola alisaidia majeshi ya Rwanda, maana Mobutu alikuwa akisapoti majeshi ya waasi wa Angola yaliyoitwa UNITA chini ya Jonas Savimbi. Hivyo Rwanda walitegemea kupata sapoti tena ya Angola, lakini ambacho walisahau ni kwamba madam maslahi ya Angola, yani waasi wa UNITA, walikuwa hawana sapoti tena ya DRC, hakukuwa na haja ya kumtoa Kabila, na ndiyo hapo vita ikapata sura mpya kabisa iliyobadili historia. Mnamo Agasti 22, majeshi ya Angola, Zimbabwe na Namibia yaliingia katika uwanja wa vita kupitia kusini mwa Kinshasa. Hivyo majeshi ya Watusi waliokuwa kwa idadi 800 yakaongezewa nguvu na askari 2000 wa zamani wa Mobutu wakazingirwa katikati ya Kinshasa. Vita ikachachamaa na Zimbabwe walitumia ndege za kivita, huku Angola ikiingiza vifaru na mizinga mizito, huku askari wa Rwanda wakiwa na silaha nyepesi bila msaada wa ndege au vifaru. Hivyo wakawa hawana namna zaidi ya kusarenda. Lakini Jen James Kabarebe hakuwa tayari kusarenda, ingawa alikuwa amezingirwa katikati na hapakuwa na pakutokea. Akaja na uamuzi mzito wa kuvamia Angola kwa nyuma ili wapate nafasi ya kupumua na kurudi kwao kishujaa kuliko kupata aibu ya kushindwa vita. Hivyo mnamo mwezi Septemba 1998, makomando wa Kitusi, Rwanda, Uganda pamoja na Burundi walivamia eneo la Zombo de Maquela huko nchini Angola, ambapo walisambaratisha majeshi ya Angola ya eneo hilo na kuteka uwanja wa ndege wa jeshi. Walipodhani wamepata mwanya wa kutorokea, changamoto ilionekana ni kwamba uwanja ulikuwa mdogo sana kwa ndege kubwa kutua, hivyo iliwahitaji walau wiki 3 wapanue uwanja ndipo askari waweze kutoroshwa bila uoga. Wakiwa bado nchi ya kigeni, walitengeneza safu ya ulinzi imara kiasi cha majeshi ya Angola yalishindwa kupenya kukomboa uwanja wao licha ya kuwa na silaha nzito, vifaru, ndege na ukubwa wa jeshi zaidi ya mara 10 ya Wanyarwanda. Uwanja uliendelea kupanuliwa katikati ya risasi na mabomu kurindima, na baada ya wiki kadhaa Rwanda ikaanza kutuma ndege kuokoa wanajeshi wake, na taratibu wakatolewa wote, huku askari waliobaki kulinda uwanja kwa zaidi ya kilomita 100. Inaelezwa walikuwa wanaacha malindo yao wakikimbilia ndege ya mwisho, hivyo askari wakawa wametolewa wote kwa siri siri. Kiukweli hii ilionekana ni vita ya ushujaa wa hali ya juu kwa majeshi ya Rwanda, licha ya kuwa na namba ndogo na silaha chache, huku wakiwa maelfu ya kilomita kutoka kwao, bado waliweza kupambana na majeshi ya nchi tano kubwa na hawakusarenda mpaka mwisho. Mpaka leo operesheni hii ni moja ya operesheni iliyofanywa na majeshi ya nchi za Afrika yenye kuheshimika zaidi. Pamoja na mambo mengine mengi, operesheni hii imeipa jeshi la Rwanda kuwa moja ya majeshi yenye moyo wa mapambano katika mazingira magumu. Japokuwa wachambuzi wengi huiona operesheni hii kama si chochote, kwa sababu Rwanda ilipokea usaidizi wa kimataifa ya Marekani pamoja na Israel. Pamoja na wakosoaji wengi kupinga kuipa heshima operesheni hii kwa kukosoa kwamba haiwezi kuwa operesheni kubwa kwa kuwa ilifanyika katika nchi changa, kwa kusema kwamba Congo ni dysfunctional country, no system, no functional government, nothing for everything. Pia husema kwamba Rwanda iliweza kuzihimili nchi tano kwa kuwa Rwanda ilikuwa imewekwa mbele kwa maslahi ya United States of America, msaada wote ni USA na kina Kagame alikuwa ni foot soldier wa USA. Pamoja na yote hayo, operesheni hii ni moja ya operesheni zinazoheshimiwa ndani ya jeshi la Rwanda la RDF, kitu kinachopelekea chuo cha maafisa wa juu nchini Rwanda kilichopo mji wa Musanze, zamani ukiitwa Ruhengeri, kupewa jina la Kitona Military College. Hiyo yote ikionyesha ni kiasi gani operesheni hiyo imeheshimika zaidi nchini humo. Dondosha komenti yako hapo uweze kuniambia nini mtazamo wako juu ya kile kinachoendelea nchini Kongo, lakini pia mzozo kati ya Kongo na nchi ya Rwanda. Mimi naitwa Goodwise.